Nina wito tu kwenu wanafunzi. Jambo la kwanza, mna wajibu wa kusoma kwa bidii watoto wa kike. Jukumu lenu ni kufanya nini? Kusoma kwa bidii, kwa sababu sisi viongozi wa serikali, wazazi na wananchi tunaamini kwamba ukimwezesha mtoto wa kike umeiwezesha jamii nzima. Kwa hiyo wanafunzi wa kike mjitahidi kusoma, msikubali kurubuniwa na vijana. Mmesema kwenye risala vijana wa bodaboda hapa. Sasa msipende kupanda bure hizo bodaboda. Unatoka shule unakutana na kijana anakwambia akupe lifti. Akikupa lifti, breki ya kwanza ni geto kwake, si ndio jamani? Kwa hiyo mjitahidi kukataa vishawishi, lakini mzingatie ushauri ambao mnapewa na walimu wenu, ushauri ambao wanawapa wazazi wenu. Lakini nyinyi wenyewe lazima mjitambue kwamba mna jukumu kubwa la kuja kuisaidia nchi yetu. Lakini jambo la pili, wito ni kwa wazazi na wananchi wote. Tuna wajibu wa kuwalea watoto wetu, tuna wajibu wa kuwaelekeza mambo mema na mazuri, tuna wajibu wa kuwatetea katika changamoto ambazo wanapitia watoto wetu wa kike. Inasikitisha sana kuona kuna baadhi ya familia au baadhi ya jamii wanawabaka watoto wa kike ambao ni wadogo. Haya mambo yanafanyika katika jamii zetu. Lakini kuna swala la pili, swala la ukeketaji ambalo kwenye risala imeandikwa hapa. Tuachane na vitendo vya kuwakeketa watoto. Mila potofu tuseme inatosha, tuachane nazo, kwa sababu ukeketaji kwanza unasababisha maambukizi ya magonjwa mbalimbali, lakini unamnyima fursa huyu mtoto wa kike kuweza kukidhi mahitaji yake anapokuwa mtu mzima, lakini inasababisha vifo wakati wa kujifungua na madhara mengi ambayo tuwezi tukayasema. Kwa hiyo wazazi, tuache tabia ya kuwakeketa watoto. Lakini jamii, kwa kina baba na sisi vijana, tusiwarubuni hawa watoto tukawapa mimba za utotoni. Lazima tuwasaidie kuwawezesha wapate elimu. Lakini kuna jambo la ubaguzi. Watoto wa kike wanaonekana hawana thamani katika jamii au baadhi ya familia. Hizi mila nazo tuzikatae. Mtoto wa kike ana haki kama mtoto wa kiume. Ukienda kwenye mambo ya ardhi, kuna familia mtoto wa kike apewi ardhi, ni mila potofu. Lakini mtoto wa kike anabaguliwa. Hili jambo kama serikali hatulikubali. Tunahitaji watoto wetu wote haki ziwe sawa, ili waweze kuleta ustawi katika familia zao. Kuna baadhi ya familia wanaozesha watoto wadogo. Hili jambo ni jambo baya sana. Mtoto hajafikisha miaka 18, mtoto bado anasoma, baba na mama wanakubaliana wamuozeshe mtoto huyu. Endapo tutakubaini kama serikali, tutakuchukulia hatua kali za kisheria, kwa sababu hawa watoto wanatakiwa kusoma. Wakishasoma, wakimaliza, wamejitambua, watafanya uamuzi wao wao wenyewe, lakini tusiwalazimishe watoto ndoa za utotoni. Hili jambo nilipenda niliseme, lakini nimalize tu kwa kusema serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. Magufuli na amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapenda wanafunzi wa Tanzania, na ndio maana Mheshimiwa Rais ametenga fedha bilioni 28 kila mwezi kuhakikisha wanafunzi wote nchi nzima wanapata elimu bila kulipa ada. Hili ni jambo ambalo serikali inalisimamia kwa nguvu zote, na Mheshimiwa Rais anawekea mazingira ambayo watoto mkimaliza mje mfanye kazi katika nchi yenu mkiwa na elimu na utaalamu wa kutosha. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Wanafunzi oye! Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi, niwashukuru.
Walimu tuache ukatili ambao utamwezesha mtoto kuondoka shuleni. Tutadaiwa siku moja, walimu wenzangu. Mtoto akiwa karibu na mwalimu atakueleza yale ambayo anayapitia. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, walimu tuwe karibu sana na watoto, kwa sababu watoto wanapitia changamoto kubwa kimaisha.
Kutoka kwenye jamii, kutoka kwenye watoto kwa watoto wengine, na pia kutoka kwa wale ambao ni ndugu wa karibu sana ndani ya familia. Huko ndiko ambako ukatili mkubwa unatokea. Kwa hiyo kama tutajenga urafiki, ukaribu sisi walimu na watoto, tutakuwa tumewasaidia sana hawa watoto waweze kutimiza lengo lao. Walimu tumejengwa wakati tunasomea ualimu kumsaidia huyu mtoto, kumwondoa pale ambapo alikuwa hajui, mpaka awe mtu anayefahamu, mpaka awe mwalimu kama wewe, mpaka atimize ndoto yake kwa ujumla.
Naitwa Queen Robert, nasoma shule ya sekondari Olasiti, kidato cha kwanza, form 1B. Kimenifurahisha na pia kinanielimisha ili niweze kujitambua kutoka utotoni na kuelekea ukubwani. Ninatumia njia mbalimbali za kujilinda kama kuepuka magrupu ya sofa, marafiki na vingine vishawishi. Ni wapate tu elimu kuanzia leo, wasikatae shule, maana shule ndo kila kitu na ni elimu tosha. Maana usipopata elimu hauna mafanikio. Nataka kuwa mwanajeshi.
Naitwa Margaret Aaron, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Suye. Inanisaidia kukumbuka yale mahitaji muhimu ambao na mafunzo muhimu ambayo mtoto wa kike anafaa kupewa. Kutokana na mafunzo ambayo tunayapata ndio yanatusaidia sisi kujilinda na kuepuka vishawishi. Mafunzo hayo tunayapata shuleni siku kama ya leo, kwenye ma TV pamoja na wazazi wetu wanapotufundisha. Mimi ninawaomba tu wazazi waendelee kutuangalia, watupe mahitaji yetu yale muhimu kama shule hivi, madaftari hivyo. Ninawaambia wajilinde, wajitahidi kufanya yale ambayo yanaweza kuwasaidia wakatimiza malengo yao. Nataka kuwa mwanasheria.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.